Odinga ametangaza kujiondoa kwake kwenye siasa za humu nchini ili kushughulikia kampeni yake ya kuwania uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Odinga aliyezungumza kwa kikao cha pamoja na katibu mwenye mamlaka makuu na waziri wa kigeni Musalia Mudavadi ametaja kujiondoa kwake kama mpito kutoka kwa siasa za nyumbani hadi barani Afrika. Serikali itazindua uwaniaji wa Raila wiki ijayo. Apollo Kamau na uketo wa taarifa hii.
Ikiwa ni miezi 6 imesalia kabla ya kura ya mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika kupigwa jijini Addis Ababa, Ethiopia, kuamua nani atamrithi Moussa Faki wa Chad, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akiandamana na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi ametangaza kujiondoa kwake katika siasa za humu nchini ili ashughulikie kampeni yake ya AUC.
I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. But it is a phase, it is a transitional phase from active participation in Kenyan politics to moving towards African continental politics.
Hatua ya Odinga itakuwa afueni kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anatazamia kumrithi Odinga kama kiongozi kamili wa Azimio. Mudavadi akitangaza kuwa serikali itazindua kampeni ya Odinga rasmi wiki ijayo na kurai Wakenya kumuunga mkono katika harakati ambazo wanasema ni jukumu la kitaifa.
Just as we cheered our athletes in the recent Olympics, let us lend our full support to Honorable Raila as he carries the Kenya flag high in the race for the chairmanship of the African Union Commission. This is more than a candidacy. It is a national mission. Honorable Raila Odinga represents Kenya's voice, values, and aspirations on the continent.
Odinga ambaye aliwasilisha stakabadhi zake mwezi uliopita amesema atatatua changamoto zinazokabili bara la Afrika kando na masuala ya kujumuisha Afrika pamoja, miundo msingi, uchumi na biashara, miongoni mwa masuala mengine ambayo atapigia debe wakati wa mjadala Afrika atakapokabiliana na wawaniaji wapinzani wake.
So I am a candidate, as I mentioned, and I'm happy that the Kenya government has come forward to make me a formal candidate. As you have already told, we have already submitted our application as required by the AU, the Secretariat. And from now on, it is all systems go.
Kampeni ya kumpigia debe Odinga itaanza rasmi wiki kesho siku ya Jumanne, wakati Rais William Ruto atakapozindua rasmi kampeni hiyo miezi 6 kabla ya kura katika jiji la Addis, wakati Odinga atakabiliana na wawaniaji wenzake kutoka Mauritius, Djibouti na Madagascar. Apollo Kamau, TV47, Nairobi.